Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.
Hii kauli, pesa zilikuwa kwa mafisadi sasa zinaenda kwa Watanzania. Hii kauli hebu isikie tena.
Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.
Kazi iliyokuwa ngumu ya kusacrifice maisha yao, kwa sababu unapokwenda kumchunguza tajiri ujue umeuweka rahani moyo wako. Lakini wamefanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa. Ni wabunge wa vyama mbalimbali, lakini walishirikiana kwa umoja wao kwa kutanguliza uzalendo na masilahi ya taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na wenye viti kwa kazi hii kubwa. Taarifa hii inakumbusha hali halisi kwa jinsi taifa letu limekuwa likichezewa. Nchi yetu imechezewa sana. Na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Sina uhakika kama wanajua sisi ni binadamu, kwa sababu ungejua hata kama tuna ubinadamu wa aina fulani, wangetoa hata percentage kubwa kidogo ya kuweza kuwafanya hao binadamu waishi. Ukiangalia maeneo ya machimbo au palipo na mgodi, mgodi wowote, uwe wa dhahabu, uwe wa almasi au wa tanzanite, unaweza ukaona maisha ya wananchi walioko pale. Lakini angalia maisha ya jumla ya Watanzania yalivyo, shida walizonazo. Ninajua leo Watanzania wanatuangalia hapa, kila mmoja ajiangalie yeye pamoja na jirani yake wana maisha gani. Lakini ni kweli Tanzania tulitakiwa tuwe na maisha haya? Mungu alituumba akatupa na rasilimali hizi za kila aina. Tanzania kila kitu utakachogusa kipo tu. Hata ungeenda kwenye wanyama Tanzania ndiyo ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi baada ya Brazil. Kwenye madini sisi kila mahali, mtu hata ambaye hakusomea madini akichimba anayapata. Lakini hebu angalia watu wake, maisha tulionayo. Mheshimiwa Zungu amezungumza yale yaliyochimbwa, yale mabaki tu yana thamani ya zaidi ya trilioni 2.3. Reserve iliyopo pale ni ya matrillions, lakini zote zimekuwa zikisombwa. Wakati nikianza kuzungumza kuhusu haya masuala ya wizi wa nchi, wapo wengine waliona ninazungumza tu kutoka hewani. Nataka niwaeleze, tumefanya research ya kutosha, tulitumia baadhi ya wafanyakazi, tulitumia forensic investigation, na ndiyo maana nikitoa mfano, kwa mfano kwenye dhahabu tuna information zote, tulifyonza data zao zote kwenye migodi yote, na waliposhtuka wakabadilisha kompyuta zao zote, it was too late. Tuna communication zao zote za email zote. Nataka niwaeleze Watanzania ili mjue zote walivyokuwa na communicate na jinsi walivyokuwa wakipanga mikakati ya kuiba, wakishirikiana na watendaji wengine na wengine wa Tanzania. Tuna information zote. Tulitumia watu wetu. Wapo Watanzania ambao ni wazalendo sana, wapo, na ndio maana hawa wazungu wa dhahabu mpaka leo wapo wanazungumza. Walikuja 14 mpaka leo wako 25. Wanaenda kule wanajaribu, wanaongeza, wanaongeza. Sisi idadi ya watu wetu ni wale wale, lakini tumeamua kuwa protect vya kutosha. Wako wengine wanasema mbona hatuwaoni wanaozungumza nao? Tukiwa expose, maana yake tunawaleta katika maisha ya ajabu. Lakini nataka muamini Watanzania wapo, Watanzania waaminifu ambao wanazungumza na hao. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuwaomba Watanzania tuvumilie, hii ni kazi nzito. Nilikushukuru jana Mheshimiwa Spika ulipokuwa ukizungumza. Kuna watu wengine wanapewa vihela hela kidogo, anaenda anaandika article kwenye gazeti, anasahau mantiki na umuhimu wa swala lenyewe. Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, Najua mna flash. Ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini mimi nilikuwa nayo yangu pia hapa. Nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu. Mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi.
Twende ni kuonyesha tena jeuri nyingine ambayo mfalme wetu aliwaonyesha mabeberu kwamba sisi tunaweza pasina kuwa na msaada wao. Na hili ni swala la barabara ya kutoka Kibaha kwenda Dar es Salaam. Haya, twende pamoja, hili hapa.
Tumeanza na Ubungo, napo baada ya miezi kadhaa patamalizika. Lakini tutajenga pia flyover zingine Dar es Salaam, barabara ya kuelekea Kilwa na maeneo mengine. Lakini kwa Dar es Salaam kuna zaidi ya bilioni 660 zinatumika kwenye miradi ya barabara mbalimbali. Na ndio maana mnaona sasa hivi vijibarabara vya kawaida vinatengenezwa lami. Lakini hata hii barabara ilikuwa na msongamano mkubwa mkubwa sana. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu matatizo ya barabara hii. Magari yalikuwa yanajipanga mpaka Kibaha, na tukaamua mzani tuuhamishe pale, bado msongamano uliendelea kuwepo. Tukaomba fedha wafadhili kwamba angalau tujenge njia 4, wakatupa masharti ya kila aina na fedha wakatunyima. Tukasema tajiri hata ukimnyima anatumia mbinu zake. Tukasema mmetunyima kwa ajili ya kujenga barabara njia 4, sasa ngoja tuwaonyeshe Tanzania tunaweza, tunajenga barabara njia 8. Na ndiyo maana tukatenga bilioni 140 tumeziweka hapa. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Hizi ni fedha za Watanzania 100%. Tumebana mafisadi, tumezileta hapa. Kwa hiyo mnapoona tunawabana mafisadi, msiwaonee huruma. Maana yake tunarudisha fedha ambazo walizichukua kwa ajili ya wananchi wanyonge ambao ni ninyi. Na hizo fedha ndio tunatengenezea barabara, tunatengenezea vituo vya afya na hospitali, tunaleta madawa na kadhalika. Mbezi oye! Dar es Salaam oye! Tanzania oye!
Twende tena nikupeleke mahali pengine hapa aliposhtukia mchezo wa mabeberu wanaoua wazalendo wa kweli ndani ya nchi zao. Ndio maana siku zote mfalme wetu alikuwa anaongea kwamba hii ni vita ya kiuchumi na hii vita ya kiuchumi ni ngumu kupambana nayo. Lakini alimention Saddam Hussein wa Iraq alipochinjwa na mabeberu, lakini pia vile vile alimuongelea Muammar Gaddafi, Siad Barre pia. Hawa walikuwa ni wazalendo ndani ya nchi zao, lakini mabeberu hawakuwaacha, waliwaua. Twende pamoja.
Kwenda Ulaya wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, Baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka nchi yetu.
Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mimi ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ulikuwa nami, tulikuwa tunajikumbusha kwa uchache mambo yaliyomuondoa mfalme wetu, kwa sababu wale mabeberu wasingependa hata siku moja kuona mambo hayo yanaweza kufanyika kwa nchi walizokuwa wanazidharau na kuziita masikini. Aliposimama mfalme wetu, mwanaume mmoja tu akawatingisha na ulimwengu mzima ukatingishika na habari zake zikaenea duniani kote. Lakini bado tunaendelea kuomboleza na bado tunasema ukuu wa Mwafrika utaendelea kudumu milele na milele. Hakika huyu mheshimiwa mfalme wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni shujaa wa Afrika, hakika alikuwa ni mwana wa Afrika. Ubarikiwe sana, amina.